Exclusive za Imelda Mtema.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu. Nidhamu ni mgogoro na mtazamo ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu.
Waligani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, nyuma kamera niko na Ijuma, na tumefika eneo la Sinza Mori na tuko nyumbani kwa mkongwe wa mziki wa dance. Nikitaja mkongwe ni mkongwe wa muda mrefu ambaye kiukweli amefanya kazi kubwa sana hapa nchini kwetu kuitangaza nchi yetu sehemu mbalimbali. Huyu anaitwa Hassan Rehani Bichuka na tuko hapa nyumbani kwake na pamoja na mkewe Bi Zainab Bichuka kwa ajili ya kuja kuona hali yake anavyoendelea, kwa sababu bado ni mgonjwa na hawezi tena kusimama jukwani kama ilivyokuwa awali. Lakini kama ni mgonjwa basi anahitaji matibabu ya kina ili aweze kuendelea tena kusimama jukwaani, na hata kama sio kuendelea basi kuwa mwalimu bora kwa bendi nyingine ambazo zipo hapa nchini kwetu Tanzania. Baba, habari?
Nzuri, salama.
Habari za siku nyingi. Pole na kuumwa, pole pia na matatizo ambayo yamekupata kwa muda mrefu.
Asante sana.
Sasa hivi naweza ikawa ni muda gani tangu umeanza kuumwa?
Nafikiri miaka
Miaka 5.
na 6.
Baba, labda tuwakumbushe watu hasa ni nini ambacho kinakusumbua na kimekufanya sasa usiweze kuendelea na kazi zako za mziki na ukawa nyumbani kwa muda wa miaka 5 bila kufanya kazi yoyote.
Naam. Sasa naumwa, lakini siwezi kuendelea kwa kirefu. Pressure.
Na pia mara ya mwisho tulikuja tukuta kwamba ilikuwa imeanza tatizo la macho, na sasa unanielezea kwamba macho hayaoni kabisa.
Jicho moja lione. Na
Na ulijaribu kwenda hospitali gani labda?
BRC.
Wapi? CCBRT. Na wakalifanyaje au ilishindikana?
Lishindikana. Na
Na kwa sasa hivi Bichuka, najua umekaa muda mrefu sana nyumbani bila kufanya kazi, na bendi yako ya Mlimani Park sijajua kama bado inaendelea kufanya kazi, kwa sababu kipindi kile kwa wanafanya wanachopata kidogo wanakuletea. Kwa hivi sasa hali ikoje?
sipati.
Sasa unaendesha vipi maisha nyumbani? Najua mama yuko nyumbani anakuangalia wewe baba kama mgonjwa, na wewe haufanyi kazi tena.
Naendelea vizuri, vizuri kidogo.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, na ningependa sasa nimkaribishe kidogo mama, kwa sababu yeye mzee Bichuka ameumwa kwa muda mrefu na kuna vitu vingi anavisahau. Kwa hiyo hapa tutaenda kuzungumza na mama. Mama yeye aweze kuelezea kiurefu, alafu mwishoni tutakuja kumaliza na mzee Bichuka. Habari mami?
Nzuri tu.
Pole mami kwa kuuguza.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji angependa kufahamu hasa kwa sasa hivi hali ya baba kiujumla anaendeleaje?
Kiswahili tunasema hajambo kidogo, lakini bado anaumwa. Kama unavyoona ulivyoongea naye, kuongea kidogo inakuwa tabu, anasahau, kumbukumbu haziko vizuri. Tatizo kubwa ni pressure na macho. Jicho moja ndio limekufa kabisa, halioni. Wamejitahidi wadau waliokuwa wanasaidia, Mheshimiwa Jakaya pia alisaidia. Akatutafutia hospitali, tukaenda tukaonana na daktari, lakini daktari alisema kwamba jicho halina uwezo tena wa kuona. Kwa hiyo tunamshukuru mheshimiwa kwa msaada wake. Lakini kiujumla, kama ulivyomuuliza kuhusu kipato, riziki inavyopatikana, Mungu mwenyewe ndo anajua. Ikitokea watu wa kutusaidia, ikitokea mtu akitukumbuka kidogo, ndo hivyo. Na watoto akijaliwa kupata analeta. Na watoto wenyewe ndo kama hivyo, hatukubahatika, karibu watoto wote hawajaajiriwa. Ni hivyo waliolewa labda waume zao, na ni mmoja, mwingine naye pia hali sio nzuri kwa mumewe, naye mwenyewe maisha ni hivyo hivyo.
Na hata Salum pia kazi hana, maana anasema hana. Kwa hiyo maisha ni magumu kwa wastani. Ila ndio hivyo, anayetukumbuka tunashukuru.
Mama, kwa tangu baba kama nilivyosema ni miaka 6 yuko nyumbani na hawezi kwenda, haendi tena kazini kama ilivyokuwa awali, hawezi kuleta chochote kwa ajili ya family, na wewe najua uko nyumbani kwa ajili ya kumhudumia. Katika bendi yao Mlimani Park zamani kulikuwa kuna kidogo kinapatikana kinaletwa, kwa sasa hivi hali ikoje?
Kwa sasa hivi hali sio nzuri kama unavyojua bendi jinsi ilivyo, wamegawanyika. Wakijaliwa kidogo wanaweza kupata, yani kidogo sana, baada ya miezi miwili mitatu unaweza kaja 30,000 hivyo. Yani hali ni ngumu kwa wastani.
Na kitu ambacho kinahitajika sana kwa baba sasa hivi ni nini baada ya mara kwanza kufanyiwa operation ya jicho, lakini inaonekana kwamba ilishindikana, jicho likafa kabisa, na inavyoonekana pia hata jicho lingine anaona kwa tabu sana. Hii nini ambacho kinahitajika kwa sasa hivi?
Matibabu yanahitajika kwa sababu anakuelekea na ile jicho jingine pia linaweza likapotea. Hasa sasa hivi ninavyomuona hayupo vizuri, hayupo vizuri na mawazo ni mengi, anafikiria sana. Kwa hiyo kuna hatari ya kupoteza jicho la pili. Maana hata mimi mwenyewe huwa namuuliza maswali wakati mwingine akitembea namuona hana balance, hawezi kutembea vizuri. Namuuliza unajisikiaje? Ananiambia jicho lingine nalo pia halioni vizuri. Kwa hiyo matibabu yanahitajika. Kwa tunaomba kama kuna ambao wanaweza kutusaidia kwa ajili ya matibabu, wangetusaidia kwa ajili ya kumsaidia mzee Bichuka ili asipoteze jicho la pili.
Kuna taratibu zote za muda sasa hivi anaenda hospitali kuchekiwa, kufanya taratibu au kujua labda jicho lake lingine limefika wapi? Kuna taratibu zote za kwenda hospitali kwa hivi sasa mnazifanya?
Hakuna kwa kweli, hana kliniki. Hilo ndo linanisumbua sana kwa sababu hana daktari ambaye anamfuatilia afya yake.
Na hiyo yote ni ukosefu wa fedha.
Ni kweli ni hilo kwamba hatuna uwezo.
Mama, kama tunavyofahamu Mzee Bichuka amefanya kazi muda mrefu kwa miaka mingi sana, na bendi ya Mlimani Park ni bendi ambayo ilitambulika na ilipendwa na watu mbalimbali, lakini pia viongozi waliweza pia kuitumia kwenye matamasha mbalimbali, kwenye kuhamasisha vitu mbalimbali. Kwa hivi sasa rais wetu mpendwa wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan anamsikiliza kila Mtanzania, anasikiliza kila kitu ambacho Mtanzania anakizungumza au anakihitaji, hasa kwa watu ambao wameifanyia mema nchi yetu. Ninatamani uzungumze naye na umuelezee hali ya Bichuka na nini ambacho unachokiomba zaidi.
Naomba mama tuangalie kwa jicho la huruma, kwa sababu wanawake tumeumbwa na huruma, na mama yetu pia anaelewa na huruma, ana moyo wa kusaidia. Kwa hiyo namuomba amsaidie mume wangu, kama nilivyojieleza hapa, hali ni ngumu, yupo nyumbani, hana kazi. Hali ya wanamuziki wa zamani inaeleweka kutokana na kipato chao walichokuwa nakipata. Yaani hata kupata nyumba ya kukaa ni bahati. Wengine walikuwa hawapati hata uwezo wa kupata nyumba ya kukaa. Kwa hiyo tunashukuru angalau tumepata hapa, tunajiegemeza alhamdulillah. Lakini hali ni ngumu, kwa hiyo tunamwomba mama tuangalie kwa jicho la huruma, mume wangu aweze kupata matibabu, asaidiwe, na imani akisaidiwa anaweza akakaa vizuri. Anaweza akakaa vizuri kwa sababu tatizo kubwa pressure, na pressure sasa hivi tukina mashine watu tunampima, haipo vibaya sana. Haipo vibaya sana, lakini nadhani anawaza jicho, macho, kwamba anaweza akapoteza macho yake yote mawili. Kwa hiyo tunaomba msaada atusaidie, na vijana wanangu hawana kazi mama, nakuomba mama.
Usilie mami, usilie, usilie,
Wanangu hawana kazi.
usilie,
Na watoto wanne wote hawajapata ajira serikalini wala.
usilie mama. Basi mama.
Mwanangu mmoja ni mwandishi wa habari, anatangatanga na vyeti vyake, hajapata kazi. Babake alihangaika lakini hakupata ajira.
Usilie mama,
Naomba mama unisaidie kwa huruma wako.
usilie mama. Mama atakusikia na hata wadau wengine watakusikia.
Ya Rabbi.
Usilie,
Alhamdulillah.
usilie mama, pole pole mama.
Asante.
Naamini mama atasikia kile, lakini sio mama tu, hata viongozi wengine wa ngazi mbalimbali, waziri wa utamaduni, yeye anasimamia hasa katika mambo haya ya burudani na nini, ataliangalia ili mama.
Asante, nashukuru.
Hata waziri wa habari.
Matatizo ni mengi, mengine ni aibu kutamka hapa kwenye vyombo vya habari. Tuna shida kwa kweli, tuna shida, lakini vingine nashindwa kutamka hapa kwenye vyombo vya habari.
Mama, sasa ni vizuri zaidi ukataja namba yako ambayo wadau mbalimbali hata watu wa serikalini wanaweza kukutafuta, na Mungu akapenda na mama mwenyewe akawapigia simu na kuweza kuzungumza na nyie kwa kujua matatizo ambayo wanaweza wakayatatua. Uhitaji tu namba yako na jina litakalotokea.
Namba yangu ni Tigo 0713 27 66 12,
Nirudie tena.
0713 27 66 12. Jina linalotokea ni Zainabu Salum Songoro.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikia Mama Bichuka ameweza kutaja namba yake mwenyewe na ndo namba itakipita hapa chini, mtamsaidia chochote. Kiukweli wana hali ngumu. Baba hana kazi, mama ana kazi, lakini pia watoto ambao wamewazaa ambao ingekuwa sasa leo ni tegemeo, nao hawana kazi, na baba tena alikuwa analeta chochote kipato, hawezi tena kusimama jukwaani kwa sababu haoni, hawezi kuona na anaona kwa mbali sana au anaona kwa shida sana. Kwa hiyo chochote ulichojaliwa mpenzi mtazamaji wa Global TV, unaweza ukamsaidia mama, lakini sio watazamaji tu, wizara husika, Wizara ya Habari, Michezo na Utamaduni, naomba msikilize kilio cha mama Bichuka. Amefanya kazi kubwa sana hapa nchini kwetu, ameitangaza nchi yetu. Basi tusisubiri mpaka watu wakafika sehemu ambayo kila mtu atakuja kuchangia kwenye wakati umefika, wakati ambao sio mzuri. Ni vizuri kumuinua akiwa bado yuko mzima.
Nashukuru maana nilimtaja Mheshimiwa Jakaya Kikwete akiwa pamoja, maana nilokuwa naye hospitali ilikuwa ni January Makamba. Na Mheshimiwa Januari pia namshukuru kwa ushirikiano wake, kwa mapenzi. Tulikuwa wote hospitali mwanzo mpaka mwisho, ila matokeo ndio yalionyesha kwamba jicho haliwezi kupona. Nashukuru, asante.
Mpenzi mtazamaji, kama nilivyoweza kueleza kwamba tutarudi tumalizie na mzee Bichuka kidogo, na yeye ataelezea. Amesema ana yake ambayo anapenda kuzungumza kwa viongozi, lakini pia kuzungumza kwa mama, amuelezee hasa kitu ambacho kinamuuma kwenye moyo wake.
Mimi shida iliyo niona sana hapa, mimi nimebaki jicho moja hivi sasa, lakini hilo moja ndio linaona. Lakini sasa nimebakia afu na watoto wangu vile vile wanakuwa hawana kazi, hawana nini. Naona uchungu sababu nimefanyia kazi sana, kufanyia kazi toka umri wangu mpaka hivi nipo. Kwa hiyo sasa nilikuwa naomba mnisaidie.
Wamekusikia baba, na Mungu atafanya kitu na uweze kuwa vizuri na hata basi kulinusuru tena hilo jicho lako ambalo limebakia.
Naam.
Na pia baba, labda kidogo kama unaweza kukumbuka angalau kanyimbo kidogo ukawaimbia angalau kwa kidogo.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu. Nidhamu ni mgogoro na mtazamo ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu.
Kuna wimbo fulani uliwahi kuniambia ulimwimbia mkeo mpenzi Bi Zainabu, unaukumbuka?
Nakumbuka kidogo.
Naomba kidogo tu kwa heshima ya mama ambaye kiukweli muda wote yuko na wewe hapa, afa aendi popote kwa ajili yako, lakini anaitamani tena kumuona mumewe akiwa mzima, angalau mnasaidiana mambo mawili matatu.
Naam.
Waimbie tena kidogo huo wimbo.
Penzi Zarina, oh, tumeishi kwa muda mrefu, nimeondoka kama uniaga kwa nguvu na tamaa zako, kote nimekusta, hawajui uko uliko, wanipa wasiwasi. Penzi Zarina, uko uliko, Unanisikia na kuomba urudi, kama kuna kosa nililokukosea niko tayari kujirekebisha. Mambo naomba.
Huu wimbo ulikuwa zawadi kwa mkewe.
Naam.
Kwa nini?
Ndio hivyo.
Nilikuwa nimesafiri, nikajisikia kuimba hivyo.
Kwa hiyo ukamkumbuka. Lakini mwisho kabisa, kwa sababu mama ndiyo anakaa na wewe na ni mama ambaye nafikiri hajawahi kukuacha katika hali yoyote ya uzima mpaka ya ugonjwa, labda neno gani zuri unamwambia mkeo kama zawadi tu, kwa sababu sisi wanawake bwana, hata neno tu moja kwetu sisi ni kama zawadi kubwa sana.
Naam. Namheshimu sana.
Unamheshimu sana.
Na ndio tuko naye mpaka leo.
Kweli kabisa. Haya mzee Bichuka, mimi nakushukuru sana, lakini pia nazidi kukuombea, na kama Global TV tunazidi kukuombea afya yako iimarike, isizidi kudidimia, lakini imarike. Lakini na imani pia utaenda sasa, Mungu atajalia na utapata matibabu sahihi na utapata dokta sasa ambaye atakuwa anakuangalia, kwa sababu mama anasema hauna dokta maalum kutokana na kipato, maana takiwa dokta ambaye anakuwa anakuangalia, ajue afya yako, ajue jicho lako limefikia wapi.
Ni kweli kabisa. Naam.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri nimeweza kuisikiliza interview ya mwanamuziki mkongwe sana kutoka bendi ya Mlimani Park enzi hizo, Hassan Rehani Bichuka akiwa pamoja na mkewe Bi Zainabu. Wameweza kuelezea kwa hisia sana, kwa uchungu mno na kwa maumivu makali juu ya maisha ambayo wanayapitia sasa hivi, huku mumewe akiwa mgonjwa, hana kazi, watoto hawana kazi, mama ana kazi, lakini kwamba riziki yao ni wanaitegemea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi naomba basi, kwa sababu mama ameweza kuweka namba yake inapita hapo chini, mwenye chochote, mwenye ushauri, najua kuna watu mbalimbali, kuna madaktari pia wanaweza wakajitolea, lakini pia viongozi ambao unajua viongozi sana ni watu ambao mlikuwa mnapenda bendi, mlikuwa mnapenda kwenda kuimba na watu walikuwa wanapenda bendi za nyumbani. Basi tuinue tena afya ya mzee Bichuka, angalau basi hata mara moja asimame pale jukwaa la Mlimani Park akakumbusha zile nyimbo za zamani, watu wafurahi tena, na yeye pia aone kwamba aliitendea serikali au alifanya kazi nchini kwetu na akaitangaza nchi vizuri. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Juma Kakunda. Naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.